Rais wa zamani wa nchini Marekani Donald Trump amenusurika kuuawa kwenye jaribio la mauaji siku ya Jumamosi katika mkutano wake wa hadhara huko Pennsylvania. Taarifa zinaeleza kuwa Trump ambaye ametangaza kugombea katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu alipitiwa na risasi sikioni, lakini mpaka sasa taarifa kubwa zinasema kwamba mpaka muda huu bado yuko salama. Idara ya usalama inasema kwamba iliweza kufanikiwa kumdhibiti na hatimaye kuweza kumuua mshambuliaji huyo ambaye anayefahamika kwa jina la Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni raia wa huko huko nchini Marekani. Sasa katika shambulio hilo mtu mmoja aliweza kuuawa na wengine wawili waliweza kujeruhiwa vibaya kabisa.
See something that said, take a look at what happened. Let me get my shoes.
I got you, sir. I got you, sir.
Let me get my shoes, sir.
Hold that in your head. It's bloody.
So we got to move to the car. Let me get my shoes.
Watch out.